Hello Tarbia Youngsters. Sasa hivi ningependa kumkaribisha mwalimu wetu mzuri Miss Fatma aje atufundishe hadithi yenye inahusu utukufu wa Mwenyezi Mungu. Leo atakuja kutufundisha jinsi gani tutamtukuza Mwenyezi Mungu kupitia hadithi zake tamu tamu. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Welcome to another episode of, hii episode inaitwa nini? Tarbia? Yeah, welcome to another episode of Tarbia Youngsters. In the morning, Miss Mariam taught you about Suratul Fatiha, si ndio? Aliwafunza kuhusu Suratul Fatiha, si ndio?
Yes.
Na Suratul Fatiha ni kumrehemu nani? Kumrehemu nani? Mwenyezi Mungu, sawa? Now, apart from the Quran, we also have hadiths. Hapa, look at me, we also have what? Hadiths. And we have the hadiths of the Prophet. How many imams do we have? 12. High five. We have 12 imams. Now, our imams also told us about praising Allah. And me, I'm going to teach you one hadith. One hadith from Imam Jafar As-Sadiq. Semeni Imam Jafar As-Sadiq.
Imam Jafar As-Sadiq.
Sasa hii hadith nitawaambia kwa Kizungu alafu nita translate. Sawa? Sawa? Mko tayari? Imam Jafar As-Sadiq is how many imam? Ni wangapi? Ha? Imam Jafar As-Sadiq ni imam wangapi? Wa sita. Semeni wa sita? Wa sita. So we have 12. Yeye ni number 6. Sawa? Number 6. Okay. Now, Imam Jafar as-Sadiq has said, Allah created everything on earth to serve you. Semeni hivyo. Allah created everything on earth to serve you. Semeni hivyo.
Allah
Earth to serve you. So, repeat, Allah created everything on earth to serve you.
Allah created on earth to serve you.
And He created you to worship Him. He created you to worship Him. And He created you to worship Him.
And created you and
Everything in the world, nani ameumba? Ama ni wewe? Oops, no. Si ndio? Everything, hata hiyo pua yako, hata hii chiki yako, hata hii kucha yangu, nani ametengeneza? Ni Mwenyezi Mungu. Na ametengeneza ikusaidia nani? Wewe. Na sasa wewe unafaa kufanyia nini Mwenyezi Mungu? Kumshukuru na pia kumfanya nini? Eh? Kumswalia. Nini tena unafaa kufanyia Mwenyezi Mungu? Kumwabudu. Okay? To worship Him. Sawa. Allah created everything on earth for what? To serve you, ikusaidie wewe. Chakula inatusaidia nini?
Kupata nguvu.
Kupata nguvu, that's okay. Si ndio? Ni kuserve you. Everything. Mvua inatusaidia na nini?
Kufanya mmea zimee.
Kufanya mmea zimee. So hiyo hadithi inasema Allah created everything on earth to serve you and He created you to worship Him. So make sure unaabudu nani? Mwenyezi Mungu. Umesikia hiyo hadith? Sawa. Aya. So I hope you will practice this in your hizo siku za mbele, shuleni, nyumbani na kila mahali. Sawa? Aya, semeni salawat. Allah Ahmad. Thank you very much for joining us in this episode where we get to learn hadiths, Quran, and have fun in games. So, see you in the next episode. Semeni fi amanillah.
Fi amanillah.